Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa ameweka wazi kwamba huenda akaelekea katika mahakama ya rufaa iwapo mahakama kuu hapo kesho itatoa uamuzi wa kuwa alibanduliwa kihalali kutoka ofisi kama naibu wa rais. Akizungumza katika kanisa la PCEA Karen, Gachagua amesema kwamba ingawa ataheshimu uamuzi wa mahakama, amesema yupo na imani kwamba haki itatendeka. Kama Ian Keitani anavyoripoti, semi za Gachagua zinajiri huku upinzani ukiwa na kibarua kigumu cha kumteua atakayepeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Macho yote hapo kesho yatakuwa kwa majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi, watatu hao wakitarajiwa kutoa uamuzi wao kuhusiana na iwapo kinara wa DCP Rigathi Gachagua alibanduliwa kutoka ofisini kihalali na kulingana na katiba. Wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo, mawakili wa Gachagua walisisitiza kuwa mteja wao hakupewa nafasi ya kujitetea na kuwa umma haukuhusishwa ipasavyo kabla ya kubanduliwa kwake. Na sasa naibu huyo wa rais wa zamani anahoji kuwa yupo tayari na kuwa ataheshimu uamuzi wa mahakama.
We are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the Constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country.
Hata hivyo, hakusita kuweka wazi kuwa iwapo hatoridhishwa na uamuzi utakaotolewa na majaji hao watatu, Gachagua amedokeza kuwa ataelekea kwenye mahakama ya rufaa.
If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution.
Gachagua amewataka wafuasi wake kuwa na subira, huku akisisitiza kuwa alibanduliwa kinyume na sheria.
Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box.
Uamuzi wa kesho unajiri huku siasa za uchaguzi wa 2027 zikishika kasi, huku viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Martha Karua wakiweka wazi azma za kuwania urais, wakati uamuzi huo ukitarajiwa kutoa mwelekeo wa mwisho wa ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani na kumenyana na Rais William Ruto debeni mwaka ujao. Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Na mtu.